Toka kaunti nambari 6 tunaenda kaunti nambari 5. Sherehe za kuadhimisha siku ya mazingira inafanyika eneo la Shela, kisiwa cha Amu huko Lamu, huku wanafunzi zaidi ya 400 kutoka shule mbalimbali wakihusishwa ili kujifunza njia za kuboresha mazingira ya baharini. Asilimia zaidi ya 70 ya uchumi wa kaunti ya Amu unategemea utalii unaopatikana eneo la Shela.
Zaidi ya wanafunzi 400 kutoka shule mbalimbali kisiwa cha Amu wameweza kuhusishwa kwenye shughuli ya kusherehekea siku ya mazingira. Ni hafla ambayo imeandaliwa eneo la Shela, kisiwa hiki cha Amu, lengo kuu kuwafunza watoto ama wale wanafunzi wadogo kufahamu njia za kuboresha na kuhifadhi mazingira, ikizingatiwa asilimia zaidi ya 70 ya uchumi wa kaunti ya Lamu unategemea sekta ya utalii inayopatikana eneo hili la Shela.
Taswira tukiangalia katika ufuo wetu wa Shela, utaona kwamba upeo wa ito ufukwe wetu umeng'ara. Na ukiona vitu wazungu wanasema if you see things happen, they have made to happen, kwa sababu ya mikakati wazee wetu wametuwekea na sisi tukaweza kurithi. Leo kuna watu wanasafisha beach, leo kuna watoto wanaenda beach kuangalia kasa na kutunza na kuangalia wanavyotembea katika bahari. Leo watoto wetu katika mashule wanafunzwa kuhusu mambo ya takataka.
Bahari na watalii ni kitu ambacho kwamba zinaoana, kwa sababu ikiwa bahari itakuwa ni mbaya, kwa mfano rasilimali matumbawe yameharibiwa, kasa wamepotea, samaki wamepotea na viumbe vyote baharini vimepotea, pia utalii utazoroteka, kwa sababu main reason ya utalii pia kuja huku ni kuwa kuzishuhudia hizi rasilimali ziko live na ziko sawa na ziko kwenye hali mzuri.
Kwa sababu siku hizi na climate change na vile tunatumia bahari, samaki imepungua, na pia ukijaribu kwenda kuvua. So sasa lazima watu watafute njia ingine kupata maisha yao na pesa kidogo kuendelea na pia kusaidia mazingira.
Na hii yote ni njia moja ya kujipanga. Tusipoweka bahari yetu safi, hakuna mtalii atakanyaga hapa. Bahari yetu, utalii wetu. Asante.
Uti mgongo, icon ya tourism in Lamu tu, hakuna kudanganyana, ni Shela. Shela ikiumia ni kama roho imegusika.
Miongoni mwa shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kuwahusisha wanafunzi hawa ni maswala ya uchoraji wa wanyama wa baharini, maswala ya kuunda viboti vidogo kwa kutumia takataka za plastiki zinazookotwa baharini, na hii yote lengo kuu linalenga kwamba wanafunzi hawa wanapofika majumbani watakuwa vielelezo ama mabalozi kuwafahamisha wazazi wao kuhusu swala zima la kuimarisha na kuboresha mazingira. Ni shughuli ama sherehe ambayo imeweza kuandaliwa na mwakilishi wadi eneo hili Bwana Atwa Salim kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa utalii eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Na kina mama kutoka eneo la Purko.